Ambako tunaelezwa kuwa licha ya kuwepo kwa mambo mengine muhimu katika sekta ya utalii, suala la usafiri wa wageni wanaotoka nje kwa lengo la kutembelea vivutio mbalimbali katika hifadhi za taifa za mbuga za wanyama limeendelea kutajwa kuwa miongoni mwa mambo muhimu ili kukuza na kuimarisha sekta hii. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Sekta ya utalii ambayo inatajwa kuendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini kuendelea kuimarika kwa sekta hii kunategemea kwa kiasi kikubwa uimara na umadhubuti wa vyombo vya usafiri, hususan magari yanayotumika kutoka sehemu moja kwenda nyingine wakiwa katika safari zao. Kituo hiki kilimkariri Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe akitoa msisitizo kwa waagizaji, watengenezaji na waingizaji magari maalumu kwa kazi hiyo kuhakikisha yanakuwa ni magari imara, jambo ambalo litaiuza Tanzania vyema.
Kwa sababu hujasikia mara nyingi watalii wamekuwa Serengeti katikati huko na wamelala huko, hakuna mtu aliyewaondoa huko. Umepata kusikia hiyo? Hey, this means they are doing good job. They are making good cars, good vehicles, competitive facilities kwa ajili ya safari, na wakati mwingine barabara si nzuri sana, lakini magari yanakwenda na hayafii huko njiani.
Akizungumza jijini Arusha wakati wa hafla fupi ya makabidhiano ya uwakala wa uagizaji na uuzaji wa magari na vipuri vya magari aina ya Nissan kanda ya kaskazini, mmoja ya wakurugenzi wa Arusha Art Hemal Sachdev amesema katika kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini ni muhimu kuwa na magari imara yanayoweza kuhimili njia za mbugani ambazo mara nyingi huwa ni za vumbi.
Utalii ndio sekta kubwa kwenye region ya Northern Region, na tunajua gari zetu za Nissan zitahimili, na tumeshapanga hiyo project ya ku convert hizo gari na tutajitahidi kama zikwae vizuri kwenye sekta hiyo ya utalii.
Arusha Arts is a company that is very skilled, especially in after sales. So the team in South Africa will ensure that parts are not only available in the country, but in the cases where parts may not, the less common parts may not be immediately available in the country.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.